Naam, leo twende tukaone mwendelezo wa somo la kilimo cha matango, na baada ya kupanda sasa matango yetu, leo tutaenda kuona ni huduma zipi za mwanzoni kabisa utakazoweza kuzifanya mara baada ya kupanda matango. Tutaenda kuona vitu gani vya kuzingatia mwanzoni kabisa, kwani miche mingi inaweza kuharibika pale mwanzoni kama usipoyafanya mambo haya nitakaenda kuambia hapa. Karibu sana. Mimi naitwa Amandus Luambano. Naam, hiyo miche unaiona hapo ni na siku 10 tangu imeweza kupandwa. Yaani siku ya kupanda ile tulihesabia siku ya kwanza ikakaa kama siku 7 hivi ikaanza kuota, na leo ina siku kama ya 3 ya 4 baada ya kuota. Kwa hiyo tuna siku kama 10, 11 hivi. Ina jani la pili kama unavyoona hapo, ile jani la pili. Sasa shida iliyopo hapo ni moja tu. Kwanza kuna baadhi ya mbegu ambazo hazikuweza kuota, kuna baadhi ya mashimo mbegu hazikuweza kuota kabisa. Kwa hiyo hii huwa ni kawaida, huwa inatokea kwa sababu mbalimbali. Sasa tunachotakiwa kufanya hapo, hizo mbegu nilipanda mbili mbili hadi tatu tatu tatu. Kwa hiyo nataka nianze kutoa zile mbegu zote ambazo zimeota tatu tatu na au mbili mbili, niache mbegu moja moja. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza, na nitaenda kupandikiza zile sehemu ambazo kwenye mashimo ambayo hajaweza kuota, kwani mbolea bado ipo pale chini. Sasa ile mbolea haiwezi kupotea hivi hivi. Kwa hiyo nitaenda kung'oa, na huo mche jinsi ya kung'oa hapo unatakiwa uwe makini sana, kwani unatakiwa utoe na udongo wake wote jinsi ulivyo kuanzia chini, na hakikisha basi kwenye mashimo yako au shamba lako lina hali ya unyevu unyevu ili huo mche usiweze kufa. Kwa hiyo zoezi la kwanza ni hilo, kurudishia hiyo miche ambayo imegoma kwenye hayo mashimo. Naam, jambo la pili ni kwenda kukagua hiyo miche. Ukiangalia miche ina jani la pili, lakini kuna baadhi ya miche imeshaanza kushambuliwa na wadudu. Hebu angalia majani haya yameshaanza kuliwa. Sasa hii ni shida, lakini vile vile kuna baadhi ya miche imeshaanza kukatwa. Kuna wadudu fulani hivi wanakata miche ikiwa midogo sana. Sasa kwenye kuanzia usawa wa udongo hapo kwa kwenda juu, miche inaanza kuliwa, inaanza kudhoofika. Sasa ukiangalia miche kama hii mara nyingi itakuwa shida kidogo na inaweza ikafa yote usipochukua tahadhari mapema. Sasa kipi kinachofuata hapa? Kinachofuata hapa ni kuhakikisha basi unanunua sumu. Sasa sumu utakayonunua hakikisha basi unapiga kuzunguka ili eneo, ngoja nikuoneshe hapo. Ya, kama hivi unavyoona. Yaani eneo la mche huo unazunguka eneo lote hilo la mche, na kiasi kidogo sana kinaingia kwenye majani hapo ya maji. Kwa hiyo ile dawa itahakikisha basi lengo ni kuenda kule kwenye udongo, kwa sababu wadudu hao wengi wanatokea kwenye udongo pale chini. Kwa hiyo ile sumu unahakikisha unapiga eneo lote la udongo kuzunguka huo mche kama hivyo unavyoona kuzunguka hiyo hapo. Naam, hii itasaidia kwanza kabisa ni kudhibiti wadudu hawa mapema kabisa na kuokoa hii miche ambayo imeshaanza kuliwa, lakini vile vile kutengeneza kinga kwa miche ambayo inatarajiwa kuliwa. Sasa hii itasaidia kukuza huu mche vizuri kabisa na kuwa na afya nzuri, kwani ukikosea hapa mapema basi itakuwa shida sana kwenye miche yako hii ya matango. Na kwa hatua hii miche bado ni midogo sana, tutakiwa kuweka mbolea aina yoyote, bado huu mche unakula ile mbolea pale chini kwenye tulikoweka ile mbolea ya kupandia. Kwa hiyo kitakachofuata hapa sasa ni kuhakikisha tu unafanya maandalizi ya miti kama hivyo unavyoona, lakini vile vile basi kama kutakuwa na majani majani unahakikisha palizi, yani tunasubiri mpaka huu mche uweze kufika jani ambalo angalau kidogo hata kuanzia matatu manne, basi hapo nitakuja kuambia ni mbolea gani zitakazofuata baada ya hapa. Naomba tu uendelee kubaki kwenye hii channel hii na kufuatilia masomo yanayofuata. Na mtaenda kuona mbolea zote ambazo zitakazoweza kutumika baada ya mche kuanza kuota ni mbolea zipi, zile za kukuzia na za matunda. Tutaziweka kwenye hatua gani, mmea ukifika hatua ipi, tutakuja kuona. Lakini tutakuja kuona jinsi ya kuweza kufunga hii mazao yetu haya matango kwenye kufunga kwenye hii miti mnayoiona hapo. Tutakuja kuona hizo hatua zote. Naomba tu cha msingi uendelee kubaki kwenye hii channel hii. Fuatilia tu channel ya AGALUS TV. Lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe, naomba ufanye hivyo Ili uweze kuwa mwanachama na usipitwe na video vya masomo yanayofuata. Naam, lakini pia kama una swali lolote au maoni yoyote kuhusiana na somo hili la leo, naomba utuandikie hapo. Wewe andika hapo swali lako au maoni yako, nasi tutafanyia kazi au maoni yako na kuyajibu hapo hapo au kuyafanyia kazi na kuyajibu katika toleo la video inayofuata.